Yahe, assalamu alaikum Maalim Nadir Haroub Cannavaro, hali gani nahodha na beki kisiki wa timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans na Taifa Stars, moja kati ya ukuta imara kusini mwa jangwa la Sahara. Leo ikiwa ni Januari 24, siku ya Jumapili, napenda kukusogezea makala fupi kutoka kwa Nadir Haroub Ali Cannavaro, moja kati ya mabeki ambao walitikisa sana pale kwenye ukuta wa Young Africans ama Dar es Salaam Young Africans. Sawa, hebu ungana na mimi ni kukumbushe tu machache yale ambayo aliweza kuyafanya. Kiukweli naweza nikasema tu naziona chuki zao alafu upendo nauona kwako wewe. Naam, kutoka maktaba, hebu hapa naambiwa ulicheza miaka 12 ya mafanikio pale timu ya wananchi ukisajiliwa kutoka Malindi ya Zanzibar mnamo mwaka 2006. Ulikuja na tiketi yako kimya kimya, ila sasa Tanzania inakujua. Kutoka maktaba napata wasaa wa kutazama baadhi ya mechi zako, napata wasaa wa kutazama ile roho ya paka, ile nafasi, ile nafsi ya Franco Baresi kwenye mwili wako, ile taswira ya Alessandro Nesta wa Italia kwenye fikra zako. Kutoka maktaba natamani kukaa kimya kapteni, ila nafsi inajisuta. Vidole vimeona leo niweze kufanya kitu cha ajabu na niweze tu kuandika haya kuhusu vikombe zaidi ya 12 ulivyotoa pale Jangwani, kuwapeleka mara mbili hatua za makundi shirikisho mwaka 2016 na 18, na tabasamu na kusifu ushupavu wako. Kutoka maktaba pia na bado nawaza ule usiku wa pale Misri, dimba la Borg El Arab, naiwaza ile penati yako na kitambaa chako mkononi, na tamani kufungua mlango na kuondoka, ila nakumbushwa juu ya uwezo wako wa kuituliza timu. Kutoka maktaba bado natamani urudi tena uwanjani, uwakumbushe watoto wadogo ile saa ya smart defending. Yani sisi tunahisi ni rafu ila kiufundi sio rafu. Natamani urudi tena uturudishie sanaa ya uchawi wa igiza, Master of Dark Arts. Sanaa hii ya kujilinda kama huko Italy ulikuwa Mtanzania pekee uliyemudu. Kutoka maktaba, Captain Nadir, naomba uje utufundishe namna ya pattern play, utukumbushe kidogo ukuta wako na Salum Sued au Kelvin Patrick Yondan Vidic wa Mwanza. Captain, asante kwa ile kazi na ule ukuta wa Berlin pale kwa wananchi wa Jangwani. Kutoka maktaba na habari juu ya kijana wako Abdallah Ninja, hajafika ulipotaka, hajakidhi bado vigezo vyako. Nyanyua simu mpigie, mjulie hali kisha ujue nini tatizo. Lakini kutoka maktaba, kwa niaba ya wananchi tunasema asante sana Captain Nadir. Nipo na earphones hapa nasikiliza Joh Makini, anaziona chuki zako ila upendo anajiona yeye. Tunawakumbusha watoto wa mtaa, hizo ndoto zisishie Kisongo wala Segerea Keko. Bwana, hii ni makala moja ambayo iliandaliwa na Captain Nadir Ali. Hata ni moja kati ya watu ambao wameandika vizuri sana, nami nikaona niweze tu kukusogezea japo kwa ufupi. Kutoka Talent Online TV niseme asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe kupitia chaneli yetu, lakini kama bado basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu tu. Niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia. Niseme pamoja na klabu ya Simba kutotaja majina ya makocha waliowasilisha CV zao hadi muda huu, hatimaye imefahamika kuwa jina la kocha mkuu wa zamani wa Al Ahly ya Misri Rene Weiler limepita, hivyo wakati wowote kuanzia leo atatua nchini kuanza kazi rasmi. Simba kwa sasa iko chini ya kocha msaidizi Selemani Matola ambaye anakaimu nafasi ya Mbelgiji Sven Vandenbroeck aliondoka baada ya kuipeleka Simba hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia Sven alitua FAR Rabat ya Morocco, na taarifa hizo pia tuliweza kukusogezea kama Talent Online TV ama Sport ya Talent Online TV. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana Na kama bado huja subscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, tano notification. Lengo ni kupata tu taarifa zetu, na unaambiwa kocha mpya Simba ni huyu hapa na sio mwingine. Ni kwamba licha ama pamoja na klabu ya Simba kutotaja majina ya wale tu makocha ambao walipeleka CV zao pale Simba ili kuchukua nafasi ya Sven Vandenbroeck, basi unaambiwa kocha wa zamani wa Al Ahly ya Misri anaitwa Rene Weiler limepita hivyo, wakati wowote kuanzia leo atatua nchini kuanza kazi rasmi. Takriban mwezi unaelekea sasa, Simba wamekuwa kwenye usajili wa kupata jina moja la kocha atakayeweza kurithi mikoba ya Sven. Kufuatia hali hiyo ama kufuatia hali hiyo, tayari CEO wa Simba Barbara Gonzalez amekamilisha mchakato wa kumpata mrithi wake ambaye ni Rene. Mbali na Rene, tayari Simba imeshamshusha kocha mpya wa makipa raia wa Brazil, ambapo taarifa zimebainisha kwamba wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo wameshamalizana naye na sasa wamemwachia Barbara jukumu la kocha mkuu ambaye atatua hivi leo. Lakini chanzo cha kuaminika kimeeleza kuwa Jumamosi tayari mchakato wa kuwapata makocha wapya ndani ya Simba umekamilika, ambapo leo bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo inatarajiwa kupokea kocha Rene Weiler ili aungane na rasmi na kocha wa makipa ambaye ni Brazil. Nukuu anasema tayari kazi yetu ya kumtafuta kocha mkuu na kocha wa makipa sisi kama wajumbe wa bodi wa kurugenzi ya wakurugenzi tumeshamaliza, hivyo jukumu lilobaki tumemkabidhi CEO wetu na baadhi ya wajumbe wa kamati ya usajili ambao wao siku ya Jumamosi juzi watakuwa na kazi leo kumradhi, watakuwa na kazi ya kumpokea tayari kwa kuingia kambini. Kwenye mchakato huo tulipata majina matano, mawili ya kocha wa makipa na matatu kocha mkuu, ila sisi tukampitisha moja kwa moja kocha wa makipa raia wa Brazil ambaye tayari yupo nchini akisubiria kocha mkuu ambaye kama haitabadilika atakuwa ni yule aliyekuwa akinoa Al Ahly msimu uliopita, kilisema chanzo hicho. Lakini pia baada ya kupata taarifa hizo tuliweza kumtafuta ofisa habari wa Simba Haji Manara ili athibitishie taarifa hiyo. Simu yake haikupokelewa muda wote. Makocha wengine ukiachana na Rene, makocha wengine ambao wanaripotiwa kuwa huenda wakati wa Simba ni Florent Ibenge ambaye ni raia wa Congo na Steve Kane raia wa Scotland. Lakini unaambiwa Rene Weiler ndiye sasa huenda ikawa akachukua mikoba ya Sven Vandenbroeck. Bwana, kutoka Talent Online TV sina la ziada, ila kama tu ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Niseme tu sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine.